Kuishia raundi moja pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni jambo ambalo linawatokea wanaume wengi duniani. Sasa kuna njia zinazoweza kutumika kuboresha stamina ya tendo la ndoa na hizi njia ni hizi zifuatazo. Njia ya kwanza ni kufanya mazoezi. Mazoezi yale mazoezi ya kejeli, mazoezi ya kuruka kamba, kutembea, kukimbia, mazoezi haya yanaongeza mzunguko wa damu, lakini pia mazoezi haya yanasapoti kuimarisha misuli ya katika sehemu za siri, hali ambayo inasababisha uwezo wa maumbile kusimama imara kwa haraka unakuwa ni mkubwa, hali ambayo inasababisha pindi unapomaliza raundi ya kwanza uwe na uwezo mkubwa wa kurudia raundi ya pili kwa haraka. Lakini jambo la pili ni kubadilisha style ya kushiriki tendo la ndoa. Unapochange style mara kwa mara inaongeza hisia au hamu ya kuendelea kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo unapomaliza raundi ya kwanza unatakiwa ubadilishe style uendea raundi ya pili. Lakini jambo la tatu ni lishe. Afya yako ni matokeo ya nini unachokula kila siku asilimia kubwa. Kwa hiyo hakikisha unatumia vyakula ambavyo vinaongeza uzalishaji wa homoni, vinavyoimarisha mishipa ya damu, hasa ni matunda, mboga mboga za majani pamoja na nafaka zisizokobolewa. Hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza uwezo wa kurudia raundi ya pili pindi unapomaliza raundi ya kwanza. Kingine ni kupunguza msongo wa mawazo, lakini pia kupunguza hofu, uoga, wasiwasi. Hivi ni vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaweza vikachochea hali ya kushindwa kurudia raundi ya pili. Kingine cha kukizingatia ni mara baada ya kumaliza raundi ya kwanza unatakiwa upate muda wa kupumzika angalau dakika kadhaa, 6, 10, kulingana na namna ambavyo siku hiyo upo. Unatakiwa upate muda kidogo kuendelea kupumzika ili kuendelea na raundi ya pili. Na ukiona inakuwa ngumu, basi nenda kaoge au kunywa maji. Unapokunywa endelea tena na raundi ya pili, utajikuta kirahisi unapata nguvu kuendelea na raundi ya pili. Kingine ni kuimarisha uhusiano mzuri kati yako wewe na mwanamke wako. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kurudia raundi ya pili, hasa kama umekuwa ukiishia raundi moja kwa muda mrefu. Ukiona unafanya hivyo lakini bado hali yako inazidi kuwa mbaya, basi huenda kukawa kuna shida au kukawa kuna changamoto kubwa ambayo imetokea na kuathiri mfumo mzima wa nguvu zako za kiume, hali ambayo ikahitaji kufanya matibabu. Kwa hiyo kama utakuwa na changamoto hiyo, utachukua namba kwenye bio nami nitakusaidia. Karibu, nikutakia wakati mwema.